Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, angekuwa ni mtu mwingine basi leo hii tungesikia baadhi ya watu basi wapo katika hali mbaya sana, lakini kama angekuwa ni mtu mwingine pia tungeweza kusikia baadhi ya vyombo vya habari kuweza kukamatwa au kufungiwa. Nikiwa na maana kwamba hasa kule Instagram, maana kuna baadhi ya mambo ambayo ndiko yalipoanza kujitokeza. Lakini kwa upande wake yeye Jakaya Mrisho Kikwete mheshimiwa ameweza kufanya jambo ambalo limeweza kufanya adhidi kuonekana kwamba ni mtu muhimu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda taifa lake, lakini pia anapenda watu wake. Hajasahau japokuwa ameweza kustaafu rais. Sasa kuna jambo ambalo ameweza kulifanya dhidi ya wale ambao waliweza kuzusha kifo kwa upande wake. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hii hapa, lakini pia nikukumbushe kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Alafu nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa miongoni mwa watu ambao mnapata zile update mbalimbali za haraka haraka endapo pale tu ukiweza kutufollow huko ambako nimeweza kukuambia, na siku nyingine bali ni Instagram account yetu ambako tunapatikana kwa jina la King Po_TV. Bana, issue ambayo imeweza kutrendi kwa takribani kumlazi ulimi kidogo hauna mfupa lazima uteleze, takribani siku mbili tatu. Hapa nikizungumzia tukio la kutangazwa ama kuvumishwa kwa kifo cha Jakaya Mrisho Kikwete. Labda nikukumbushe kitu kidogo cha nyuma kabla sijaenda kukupa hichi ambacho nimekuletea kuhusiana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kipindi cha urais wake, baadhi ya watu wengi walikuwa wakifanya mambo kwa uhuru mkubwa sana. Kama unakumbuka uhuru wa vyombo vya habari, basi kwa upande wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, vyombo vya habari kwa ujumla vilikuwa huru kuweza kuzungumza yale ambayo waliotaka kuweza kuzungumza. Vyombo vingi vya habari vilikuwa huru na kuweza kueleza kila ambacho kinatendeka ndani na nje ya Tanzania, iwe kwa maslahi ya Tanzania ama isiwe kwa maslahi, lakini pia iwe kumkosoa rais ama isiwe kwa kumkosoa rais, basi ilikuwa ni huru kwa kila namna na kwa kila mtu aliweza kueleza kila ambacho yeye alikuwa akijisikia kukieleza. Sasa tuliweza pia kuona baadhi ya raia katika condition ile ambayo tulikuwa tunaishi. Kiukweli tulikuwa tunaishi katika hali fulani hivi ya kupendana, lakini pia umoja, lakini pia tuliweza kuona the way ambavyo watu walikuwa wakiishi katika amani ya kujitosheleza kabisa. Hasa ni kitu ambacho hakitoweza kusaulika kwa upande wake. Ni mengi ambayo ameweza kuyafanya na ni mazuri, na naamini pia bado ana muda wa kuweza kuyafanya mazuri mengine mengi. Sasa tukio la uvumishwaji habari wa kifo cha Jakaya Mrisho Kikwete, maana zilitokea sintofahamu hapa kati, miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kuchanganya akili za watu wengi ni kuhusiana na kutokea uvumi wa kifo cha Jakaya Mrisho Kikwete. Wengi wakawa wanafananisha na tukio ambalo liliweza kujitokeza kwa mpendwa wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na ilivyoanza, the way ambavyo ilianza, kwamba zilianza kama uvumi, tetesi, lakini pia sintofahamu, lakini pia kutokuonekana kwake, watu wakalileti kwamba atakuwa amefariki, lakini kipindi hicho bado hajafariki. Lakini mwisho wa siku tukaja kusikia kweli Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameweza kukata uhai, ama anaweza kusema ameweza kupatwa na mauti. Sasa mara tu baada ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kutoonekana siku mbili tatu katika harakati zake za hapa na pale, watu wakawa wamelileta ile tukio, wakasema pia kwamba hatupo naye tena ndugu yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Na kama ambavyo najua bwana, mitandao imekuwa mikubwa sana, yani kitu kikiweka Facebook, ukikiweka Instagram, basi jua kwamba sekunde mbili tu lazima kitaweza kusambaa kwa ukubwa wake. Sasa mara tu baada ya tukio hilo kuweza kujitokeza, ni mambo ambayo yameshangaza, naweza nikasema hivyo, baadhi ya watu kuweza kuona mambo yanazidi kuwa makubwa sana, hasa kwa siku ya jana. Siku ya jana mambo yalizidi kuwa makubwa sana kuhusiana na hali halisi ya mheshimiwa wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kitu cha faraja ama kitu cha uzuri ambacho kiliweza kutufanya tuweze kutoamini habari hizo ni mara tu baada ya TBC Online, mara baada ya kuweza kuposti picha ikimuonesha Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na Humphrey Polepole katika siku ya kumaliza stashahada anasema. Kwa hiyo kwa upande wa Humphrey Polepole na tukumbuke kwamba Jakaya Mrisho Kikwete yeye ni mkuu wa chuo cha Dar es Salaam pale. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, basi shikilia hilo kwamba Jakaya Mrisho Kikwete ndiye mkuu wa chuo cha Dar es Salaam. Sasa mara tu baada ya kuweza kuonekana kwa picha hizo, ndipo hapo watu tukaamini na baadhi wengine wakawa wameishiwa pozi, nini wafanye, tunajua tena. Kwa hiyo tukaja kupewa taarifa njema mara tu baada ya TBC Online kuweza kuposti ile picha, lakini pia baada ya muda mfupi pia tukaona baadhi ya vyombo vya habari navyo vimeweza kuthibitisha kwamba mkuu wa chuo cha Dar es Salaam Jakaya Mrisho Kikwete anaendelea na shughuli zake vyema kabisa na yuko poa kabisa. Sasa kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba laiti kama angekuwa ni mtu mwingine, kwamba mwenye roho mbaya, huenda angeweza kusababisha mawili matatu kwa wale ambao waliweza kuvumisha, lakini kiukweli tunaye mpendwa ambaye kiukweli mwenye huruma na anajua kwamba vijana wako bize kutafuta pesa. Kwa hiyo anajua kwamba ili wapate pesa lazima mambo mawili matatu yaweze kutokea. Kwa hiyo kwa hilo tuweze kumshukuru kwa maana hajafanya lolote mpaka sasa, lakini pia naamini hawezi kufanya jambo lolote kutokana na the way ambavyo anajua umuhimu wa vyombo vya habari Tanzania, lakini pia anajua umuhimu wa vijana ambao wanajiajiri wenyewe. Kama unakumbuka pia kuna msemo alizungumzia kipindi cha kumwaga hayati Magufuli, aliweza kuzungumza kwamba alisikia watu wakizungumza kwamba yeye anamchukia Kikwete, anamchukia Magufuli, yani kwamba Kikwete anamchukia Magufuli, kwamba ni watu ambao hawapendani. Lakini alikwambia kwa sababu yeye ni mtu wa mitandao, alijua wazi kabisa kwamba watu wa mitandao ni watu ambao wanajitafutia riziki, lazima mtu usemwe, uchafuliwe, upondwe na vitu kama hivyo hapo, mradi mwingine pia aweze kujipatia riziki, na iko hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kaelewa situation nzima na akaamua kuachana nalo hilo jambo, ila akabaki kumshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yaendelee. Unalipi la kumwambia rais wetu ambaye alikuwa katika awamu ya 4? Hapa namzungumzia mstaafu Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Lolote lile basi unaweza kulizungumza hapo sehemu nzuri kabisa kuandika comment, lakini pia usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV. Kama ukiweza kutufollow utafollow back then, kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usisite kuweza kututumia. Oi. Hii ni King Po TV. Yes, the best quality.